Kwa kweli meneja yangu kuweza kuruhusu tena mimi kuendelea kubaki pale, kumwambia organizer kwamba mimi nadhani show yako haujaiandaa vizuri, sababu toka tufike hapa kuna vurugu. Yaani mimi nilikuwa niko pale naona show kila msanii alikuwa anapanda chini kuna vurugu. Mimi mkaza kwenye gari hivi naangalia tu. Upanda Zuchu kwa kuna vurugu, Rayvanny kwa kuna vurugu, sijui pale kuna kila msanii kwa kuna vurugu tu ambazo mimi sijui za sababu gani. Na sasa management yangu akiweza kuruhusu tena niendelee kubaki pale kwa sababu hali ya usalama haikuwa nzuri. Na for that tulimlaumu mwandaaji, tukamwambia mwandaaji, kwani event yako umeandaa vipi? Ungeandaa pasipokuwa na sasa vitu vya vurugu na nini, kwa sababu kuna mashabiki na sasa hivi sasa inaenda kwa alfajiri na msanii hawezi kupanda kwenye show alfajiri, watu watakuwa wamechoka. Pia hivi watu watamkasirikia, wataona kama msanii labda amechelewa kuja kwenye stage, kumbe kafika mapema. Wengine watamuona na dharau.